Ndio tuliokuwepo. Mimi naitwa Feruzi Muhammad. Naitwa Feruzi Muhammad Mkoko. Naam. Sasa sisi tuliuziwa pale kuanzia ardhi, tumefanya gharama zetu za tofali, wengine tuna vizimba vya tofali pale, tumefanya gharama za kuwezeka soko lote lile, ni gharama kubwa mno, na mpaka sasa sisi ni subira tu za mwenyekiti ndio alizotuweza sisi kutustopisha na kuweza kusimama mpaka sasa, mpaka leo tumekuja na nyewe ndugu zetu waandishi wa habari, tupo pamoja hapa, mkuja kutusikia kilio chetu, lakini sisi tunadhalilika sana huko mtaani, tunaonekana watu wengine wanatutupia maneno, wanatuambia sisi maduyuthi, sisi ni wajinga, haki yetu haiwezi kupatikana mpaka pamwagike damu. Na sisi wenyewe uwezo kumwaga damu pale na wale watu tuna uwezo, tunawaangalia na sisi wenyewe tunawatamani, lakini sababu mwenyekiti ndio tunaweza kufanya sisi, yeye kafanya, tunakuwa tunaonekana mpaka sasa sisi ni wadhaifu, lakini sisi sio wadhaifu. Sisi tunafuata haki, tunataka sheria na tunataka haki yetu. La sivyo pale tungekuwa tushakuwa saizi tunagawana makaburi tu, wengine hospitali, wengine ardhini, wengine polisi. Kwa hiyo wala sisi tunaomba tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii jambo lifike mbali, ila sisi tupate haki yetu, kwa sababu ndio hivyo, tuna maumivu makubwa mno, na sisi bado vijana tunatamani sana na sisi ndoto zetu zije baadaye kuja kukamilika kwa soko lile pale. Hata siku moja tujawahi kufanya kazi za sokoni, ndio kwanza tunatafuta na fikra zetu tumeelekeza pale. Kwa ndio hayo tu.